Watanzania wengi kipato chao ni cha kawaida, kipato cha wengine ni cha chini. Kwa hiyo kila bidhaa ambayo najaribu kuipambania au kuipromote, nataka kuhakikisha inamfikia kila Mtanzania. Mfano mkubwa natoa na brand yangu ya African Boy. Ni brand ina quality kubwa, lakini naamini kila Mtanzania anaweza kuafford. Leo tumemwona pale dada akavaa, hata wewe unajua African Boy ni brand ambayo mtu yoyote akiamua anaweza akavaa Mtanzania, sio brand ambayo inaweza kumuumiza. So naangalia kwanza ubora wa bidhaa, cha pili nafasi yao kwa wananchi ambao ni ndugu zangu wa Tanzania, cha tatu of course ni kibunda.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Una brand yako ya African Boy, lakini pia same time pia unapata deals kama hizi. Una maintain vipi kupromote biashara yako, same time pia unatakiwa upromote brand za watu ambao pia wanakupa ubalozi?
Kila kitu kina muda, unajua. Unajua masaa yako 24 ya siku. Kwa hiyo inategemea ni jinsi gani, kila kitu kina muda wake na kila brand inakuja inajua nina brand fulani. Kwa hiyo kuna kila kitu kwa muda huu utapromote hichi, muda huu promote hivi hivi na hivi na hivi, na watu nafanya nao kazi. So it's possible, ni muda tu kuupanga, lakini kila kitu kinawezekana.
Okay. Sawa, hongera sana pia lakini kuhusiana na ngoma yako. Ngoma yako imeenda viral sana, ngoma imetrend na ni ngoma ambayo pia sasa hivi ime take over. Ulitegemea ngoma itaenda kwa ukubwa ambao pia tumeona sisi?
Kwa kweli kila msanii anaporekodi nyimbo na mimi studio, mategemeo yake ni nyimbo ifanye vizuri. Sema sometimes huwaga inapokewa vizuri zaidi, unajua. Na hit song au nyimbo inafanya vizuri, msanii unakuwa unajua huu wimbo ni mzuri, nikiutoa utafanya vizuri, lakini matokeo siku zote huwaga hayajulikani. Kwa mimi kwa kweli nilikuwa najua ni wimbo mzuri, lakini mapokezi yake kwa muda mfupi, kilichonishangaza ni muda mfupi wimbo ulikuwa mkubwa sana. So naweza kusema nashukuru sana mashabiki zangu, nashukuru sana Watanzania, nashukuru nyinyi media kwa sababu mlikuwa pia mna share matukio tofauti tofauti.
Okay.
So kwa kweli nilitegemea ni wimbo mzuri, lakini kwa muda mfupi sikutegemea kama utakuwa mkubwa hivi.
Okay. Sawa tu, wakati unaanza kupromote ngoma yako ya Sugar Daddy, ni tulianza na challenge na tulimuona pia shemeji yetu alikuwa yuko mbele sana zile challenge na nini. Kwa asilimia ngapi amechangia kupromote ngoma yako?
Da, kikweli shout out kwake, amechangia asilimia kubwa sana kwa kweli. Na kitu kingine cha kushangaza, unajua sio msanii. Yeye haimbi, hajawahi kuimba, hajawahi kwenda hata kurekodi. Yaani labda kujirekodi labda voice note kwenye simu, hajawahi. Lakini nakumbuka tunarekodi Sugar Daddy, tumeweza kurekodi kila kitu, tukasema tunahitaji sauti ya mwanamke, lakini mwanamke ambaye wa kawaida tu, yani anaweza kama anaongea kawaida. Nikamuomba, nikamwambia bwana, unaweza ukaja kujaribu kuingiza sauti. Ah, mimi sio msanii au sio mambo yangu. Nikamwambia basi tunatoka wote studio. Nakumbuka kata na rekodi alibaki na Fox tu studio, sisi tulitoka wote kwa sababu alikuwa anashinda kurekodi. Akatoka kuingia, tukawa tunasikia. Mimi mwenyewe nilishangaa, nikamwambia umeimba vizuri sana. So from hapo unajua mtu hajui chochote, yani kaimba, nikamwambia basi sawa. Wimbo ukaenda ukatoka. Sasa unaelewa yule mtu ambaye hajawahi kuimba, sio msanii, alafu kila akiingia kila kona ni daddy. Bwana mimi ndo sauti yangu. Naambia sometimes music is just something that hatuwezi kujua. Msanii ambaye hajawahi kuingia studio, I mean mtu ambaye hajawahi kuingia studio, hajawahi kurekodi, kaingiza tu sauti katengeneza hit song. Kuna msanii anaenda kila siku studio miaka na miaka hajawahi kutengeneza hit song. Kwa hiyo sometimes ni yani muziki huwezi kuujua na nini. Fanya tu kitu kizuri kinaweza kukubalika. Kwa hiyo kachangia sana, pia akanisupport kwenye challenge pia kama mlikuwa mmeona. So mimi naweza nikasema kwamba nashukuru sana na mchango mkubwa akafanya nini, ila sio msanii jamani. Sio mkile oh msanii haimbi.
So unawish pia kufanya naye labda collab na nini?
Sio msanii bro. Sio msanii.
Kwa mfumo ambao umeutumia mara hii, kwa huu mfumo ambao umeutumia mara hii, pengine mtakuwa na utaratibu wa kushirikiana kwa namna hii.
Eh? Ah, no, sidhani. Sidhani. Sio kwa sababu labda sihitaji, kwa sababu hata yeye pia mwenyewe sio kitu ambacho ana nini sana.
Okay.
Kwa hiyo ilitokea akaingiza sauti akanini, ikabidi tumpe tu shout out yake kwa sababu yeye alihusika. Watu wanauliza na ubaya zaidi kipande chake ndo kipande ambacho pia ni mmoja pendwa sana. Kwa lazima tumekaimba nani hapa? Kwa lazima tumtaje, lakini sio msanii, na hata kama kutakuwa na kazi zingine shirikiana, lakini sio muziki kwa sababu yeye sio msanii. Yeah.
JUX, toka umeanza mziki wako back in the days, hakuna siku ambayo umewahi kufanya tukio lolote likawa kama kiki na ngoma zako zinaenda viral every day. Lakini kuna watu mziki wao uende lazima wafanye hivyo. Siri yako ni nini? Kwa sababu hata kama watafanya hivyo, lakini mziki wako ukiingia mtaani unawabeat wale.
Kwa kweli kila mtu ana strategy yake ya kazi na kila mtu ana nini yake ya kazi. Mimi nasemaga chochote msanii atachoweza kufanya kama kina benefit kwenye kazi yake it's not a problem, kwa sababu ina nini. Kama anaweza kufanya hichi kitu kikamletea nini, mimi pia na formula zangu za kufanya kazi, umeelewa? Kwa hiyo naweza nikasema labda nifanye njia nyingine hii kwangu isifanye kazi. Lakini at the end of the day naamini kila msanii anaofanya kitu nia yake kazi yake ifike.
Promote biashara yako kwa njia yoyote ili wafikie watu wako. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kama unavyosema, mimi naamini kwenye mziki mzuri, naamini kwenye uwekezaji, naamini kwenye promotion na naamini kwenye kuamini mimi mwenyewe kwanza kitu kizuri kuliko mtu mwingine kwangu mimi. Yeah.
Okay, JUX, ni sawa upo kwenye mahusiano, unaona jinsi ambavyo unampost shemeji yetu kwenye Instagram na sehemu nyinginezo. Tumekuwa tukiona mahusiano ya watu wengi walio maarufu pale ambapo wana break up kunakuwa kuna maneno ya hapa na pale kama ya hivi ambavyo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Ni sawa kwa wasanii pale ambapo umeachana na mtu wako kuanza kurushiana maneno ya hapa na pale?
Kwa kweli no comment.
Okay.
Yeah, you no comment.
Sawa, JUX, mmeonekana mna bondi nzuri sana kati yako wewe na Jinako na mlishawahi kurekodi before na Sugar Daddy pia Jinako amehusika, hata pia Pipi tumeona pia umehusika, ingawa pia ni ngoma ya Jinako. Jinako sio mtu ambaye pia sasa hivi tumeona kivile na weusi, kuna namna ambayo pia mnaonekana kama kutengeneza kundi fulani hivi kati yako na Jinako.
Na Jinako ni rafiki yangu, nje ya mziki Jinako ni rafiki yangu sana. Weusi pia ni familia yangu sana. So nadhani vitu vingine kama kufanya nyimbo pamoja na nini, kwa sababu Jinako nimemshirikisha kwenye Sugar Daddy na ule wimbo tulikuwa tumeshaurekodi wimbo wake pia. Kwa hiyo nadhani labda yeye kwa timing yake aliona ni muda sahihi pia kuutoa, kwa sababu hata mimi pia nina project ambazo zitatoka soon. Kwa hiyo nje ya muziki ni rafiki yangu na tumetoka kufanya nyimbo pia. Sometimes hata ilikuwa hivyo, ilikuwa pia hivyo hata kwa Mario nakumbuka. Tulifanya nyimbo kwa mfululizo kwa muda. So mimi sometimes mtu anapokuwa rafiki yangu kwa muda tunakuwa tunarekodi. Kazi yetu si muziki, most of the time tuko studio na hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sio kundi, ni muziki tu imefuatana na nini na tunafanya kazi tu. Yeah.
Okay. Kwenye Pipi tumesikia swali la mwisho kwenye Pipi tumesema mtoto anakalia nyuma nini kigogo?
Nini?
Mtoto anakalia nyuma kigogo? Ulikuwa unamaanisha nini?
Ule kaka maswali yako nadhani atakuwa ameisha.
Ule mstari wa mwisho basi tujibie hata hilo la mwisho.
Mstari wa mwisho si kasikiliza pipi?
Si ndio tuambie manake.
Mashabiki wengi sana kujua labda kwa Afrika Mashariki ni msanii gani pengine anaongoza kwa utajiri, labda wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ukija Bongo pia juzi tuliona Jagu akisema kwamba yeye ana pesa kumzidi Harmonize na Akothee. Lakini kwa nje tunaona kwa Marekani wao kuna utaratibu wanaweka, labda wasanii wanaweka mali zao, thamani zao. Forbes wanatoa list ya wasanii wenye pesa, wa kwanza huyu, wa pili huyu, wa tatu huyu. Unafikiri kuna tija kwa Afrika Mashariki wasanii wetu au pia wakafuata huo mfumo ili kuweza kumjua labda Afrika Mashariki wa kwanza mwenye pesa ni huyu, wa pili huyu, wa tatu huyu? Kwa Tanzania labda mwenye pesa wa kwanza huyu, wa pili huyu, wa tatu huyu. Unafikiri kuna tija kwa wasanii wetu kufanya hivyo?
Sasa hiyo nadhani kila mtu yeye mwenyewe anaamua, kwa sababu hata hao wasanii ambao wanatajwa kuna wengine wanaweza kuwa wamewazidi hata hizo pesa hata kwa nje. Kwa hiyo huo ni mfumo wa mtu wewe mwenyewe anavyoamua kufanya, kwa sababu hata Bongo ukitaka kufanya hivyo unaweza ukafanya na ukatajwa. So depends na wewe mwenyewe. Kwa hiyo nadhani mimi siwezi nikasema kuna tija. Kila mtu anaamua maamuzi yake na watu wanaona. Unajua siku zote pesa haijifichi. Mtu mwenye hela anajulikana, huyu mtu ana hela, huyu mtu ana hela. So that's it.
Mfano wewe sasa hivi kweli.
Sasa hizi jamani, naamini kila mtu yuko sawa. Nashukuru sana kwa wote mliojitokeza kuja kuitikia wito. Leo nadhani tuko hapa kwa sababu bango lile nyuma linajielezea pale SPJ. Mnaweza mkasema SPJ, unaona kuna friji na nini. So kwa kifupi SPJ ni kampuni ambayo inadili na vifaa, bidhaa za nyumbani, electronic, yani kama no, I mean sorry, majiko, mafriji, microwave, blender, kila kitu cha nyumbani SPJ ndo anadili navyo. Na ni kampuni kubwa sana, base yao kubwa sana iko Dubai, lakini kwa sasa hivi ndo wameingia Tanzania na wana bidhaa bora. Nadhani hata waandishi mnajuaga mimi ni mtu ambaye sitokeagi sana kwenye hivi vitu, lakini ukiona nimefanya kitu na mtu basi utajua hicho kitu ni bora sana na kina sababu ya mimi kuwepo hapa. Na sababu kubwa sana ni ubora. Mimi mwenyewe nyumbani nilikuwa natumia brand nyingi sana tofauti tofauti, lakini tangu nimeanza kutumia vifaa vya SPJ before hata sijakuwa ambassador. Kwa ukweli, kwanza kabisa ni vina ubora sana, cha pili ni bei nafuu mno. Yaani vinaweza vikamkidhi kila Mtanzania. Mtanzania yote ambao una dream ya kumiliki smart TV, una dream ya kumiliki microwave nzuri, jiko la kupikia zuri, sijui water dispenser, huu ndo wakati wako. SPJ nadhani ni waokozi. Nje tu ya bei nafuu, ni watu ambao wana bidhaa bora bora sana. Kwa hiyo mimi am happy kuwa ambassador wao kwa hapa Tanzania, na nikasema sio mbaya kama nimepata hii nafasi, lazima sauti yangu niipaze kwa Mtanzania yoyote yule, na yeye apate kuijua SPJ kama anataka bidhaa na nini, lakini kwa kuhakikishia ni bidhaa nzuri, Bidhaa bora sana, na kila Mtanzania ambaye atatumia nadhani yeye mwenyewe atakuja kusema baadaye. Kwa kikubwa ni kuwaambia tu kwamba kuna bidhaa zimekuja sasa hivi tunazo Tanzania ambazo ni bora. Nyumbani kwangu sasa hivi vitu vingi nimeshavibadilisha, karibia vyote navitumia hivyo, sio kwa sababu tu ya ubalozi. Sababu mimi jambo lolote nikilifanya siku zote sitakagi tu nifanye. Hata brand yangu ya nguo African Boy nishai kusema siku moja, ukiona t-shirt ya African Boy ambayo mimi naiuza ni t-shirt ambayo hata mimi mwenyewe naweza kuivaa. Siuzi kwa sababu eti nipate hela. Nauza kitu ambacho je, mimi mwenyewe ningeweza kukinunua. Same kwa SPJ. SPJ ni bidhaa, I mean, na bidhaa ambazo mimi mwenyewe nazitumia na zinatumika. Before hata sijawa nafanya nao kazi, before sijawa ambassador, mimi napendaga kwanza vitu kwa sije nasimama na waandishi wa habari hapa naongea, afu kesho na kesho kutwa sasa JUX anaenda kuongea, mbona vitu viko hivi? So nilipata nafasi ya kuvitumia vitu, nikaona ubora wake na nikasema sio mbaya. Watanzania wenzangu, naamini Watanzania sio wote wanaweza kuwa wana kipato ambacho wanaweza. Kuna kipato cha juu, kuna SPJ, na kuna kipato cha watu wa chini pia. Na wote wanaweza wakakidhi vitu wanavyovitaka na wanaweza kupata vitu wanavyovitaka kwenye ubora ambao mzuri. So Watanzania tuna SPJ sasa hivi, wana bidhaa zote za nyumbani kama mnaona kwenye picha hapa. Kuna AC, kuna mafriji, kuna majiko, kuna TV na bidhaa nyingi zaidi. Nadhani hata jamaa kama kuna maswali mengine au anaweza akaelezea zaidi, lakini kikubwa ni kwamba tunao sasa hivi SPJ na mimi ndo balozi wa SPJ kwa Tanzania kwa sasa. So nadhani labda kwa kuielezea zaidi.